Nitafanya kazi gani nikiwa mkubwa?
Mbona mwalimu wako anataka tutunge insha ngumu namna hii?
Afadhali tuombe mwalimu akubali tutunge insha nyingine.
Subirini. Sisi sote hatupaswi kuogopeshwa na tabu hii ndogo.
Paka Mwitu anasema vizuri, tujadili kwanza kwa pamoja.
Paka Mwitu, wewe toa maoni yako kwanza.
Paka Mwitu, mimi naeleza kwanza. Katika siku za baadaye hakika nitakuwa shujaa.
Eh? Shujaa! Paka Mwitu.
Ah, XinKe!
Je, mwenzetu Paka Mwitu, unataka kuwa shujaa wa namna gani?
Ndiyo, ndiyo. Tafadhali tuambie zaidi.
Ndiyo, kweli, nafikiri nataka kuwa polisi.
Wewe kweli ni shujaa.
She, wajua nini Paka Mwitu? Kusema ukweli wewe ni shujaa.
Kweli unataka kuwa polisi? Mimi Paka Mwitu nataka kuwa polisi.
Ni usiku wa giza totoro, watu wamelala saizi.
Paka Mwitu, kumbe ni panya nyie.
Nikivunja kifuli hiki naweza kuchukua vitu vyote ndani.
Polisi anakuja, wacha mimi nikimbie.
Paka Mwitu, polisi, simama, simama!
Jamani, tumkimbize haraka na kumkamata. Njooni sote tumkimbize na kumkamata. Tumkamate kwa pamoja. Inspekta Paka Mwitu, hebu njoo haraka, tumemkamata. Njoo haraka. Inspekta Paka Mwitu, njoo. Harakisha, Inspekta Paka Mwitu, harakisha. Njoo. Inspekta, harakisha.
Aha, sasa unawezaje kukimbia? Ndiyo, watu wote wamemsaidia Inspekta Paka Mwitu kumkamata mwizi. Tumuunge mkono Inspekta Paka Mwitu mkono.
Paka Mwitu, wewe sio polisi, mbona unataka watu wengine wakusaidie?
Inspekta, wewe bado huna uwezo.
Nimesema polisi si kazi rahisi. Tafadhali naomba sasa mnisikilize. Mimi nataka kuwa bwana mkubwa.
Ha, GuLi, we kweli una matumainio makubwa.
Ndiyo, kama kweli nitakuwa bwana mkubwa. Kwanza nitaishi katika jengo kubwa na nzuri kama ilivyo ya Mboya.
GuLi mkuu, tafadhali unywe chai.
Wow, ama kweli Gulu ni mkubwa.
Kwani huoni kwenye runinga sura ya mkubwa ni hiyo hiyo? Usinidakize, bado sijamaliza. Mimi nataka kununua bustani moja ya matofaha.
Mkuu, wewe una mpango gani kabambe?
Nikinunua bustani utaweza kunipikia tofaha pai nyingi.
Aha.
Mkuu GuLi, tafadhali nipe chakula kidogo nakuomba.
Hapana, vyakula vyote vitamu ni vyangu.
XinKe, nenda ukatazame kulikoje. Mnataka kunifanya nini?
GuLi, umefanya kwa kupita kiasi. Kitendo umetukasirisha. Umetukasirisha.
Kwani hamtaki kuwa marafiki zangu? Basi sitaki kueleza tena, nimeshindwa kabisa.
Watu wote wako karibu kupiga kwa sababu ya chakula kitamu.
Umekuwa bosi, unakula peke yako tu, hutaki kuwa na wengine.
Sisi sote hatutaki kuwa rafiki zako.
GuLi, waliosema ni sawa.
Nyamaza wewe.
Mbona kuna JiMi wawili?
Wajua, nilinunua vyakula vingi, nataka kualika nyinyi nyote mle pamoja nami.
Ni kweli? Vizuri sana. Tutapata vyakula vitamu sana.
Tule pamoja vyakula hivi vingi vitamu. Karibuni marafiki zangu wapendwa, tule sasa.
Kama yote hayo ni ya kweli, tungejitahidi pamoja.
Kama yote ni ya kweli, basi nikiwa polisi nitachukua tahadhari zaidi kabisa kabisa.
Ningejua kunufaika na watu.
Siku za baadaye sisi sote tuko tayari.
Asante mwalimu, nitafanya juhudi zaidi.
Mara hii alitunga insha nzuri zaidi. GuLi! Makala yake juu ya siku za mbele, GuLi ameelewa umuhimu wa kunufaika pamoja na wengine kwa kupitia ndoto yake. Nakupa nishani hii kwa kukusifu. Natumai utimize ndoto zako.
Asante mwalimu. Nitafanya juhudi zaidi.